Welcome to my channel. So guys, karibuni sana kwenye channel yangu. Wewe kama ni mgeni, hakikisha una subscribe hapo chini, una subscribe hapo chini, au sio guys? So leo ninakwenda kuambia vitu gani ambavyo unatakiwa vijue kama unafikiria kuhamia nchi ya Ujerumani, au sio guys? Najua kila nchi na vitu vyake, lakini mimi nimevikusanya baadhi ya vitu ambavyo hivi vitu nilivyovikusanya hivi vitu ambavyo kama wewe unaona hivi vitu kidogo vinakusumbua, basi don't think about moving to Germany au don't think about coming to Germany, au sio guys? Ni kila siku wanatoa video vitu gani vya kufanya kuja Ujerumani na nini. Leo sasa vitu gani vya kujua ili usije Ujerumani. Yes, kitu cha kwanza kabisa, sheria. Kama wewe ni mtu ambaye ni yule unapenda kupinda pinda sheria, kuvunja vunja sheria, kama ule msemo unasema sheria zimewekwa ili zivunjwe. Huo msemo wetu sisi wa Bongo. Yes guys. So ule msemo wa kibongo, kama wewe ni mtu unaofuatisha, huwezi kuupuzia na kufuata sheria, basi wewe usifikirie kuja nchi kama Ujerumani. Fikiria nchi nyingine. Kuna nchi nyingi tu za Ulaya hapa unaweza ukavunja sheria na isiwe big deal. Lakini Ujerumani, ukiwa wewe ni mvunjaji wa sheria zao, trust me, you gonna be in trouble my dear. Yaani Ujerumani everything, kila kitu ni sheria guys, kila kitu ni sheria na discipline ya hali ya juu katika nchi ndio inayoongoza watu wao. Ni watu ajabu sana, lakini ndio hivyo. Mfano kwenye matreni, mfano kwenye magari, unapoenda kwenye gari, unapoenda kwenye treni, utakuwa ukate mwenye tiketi yako, uingie mwenyewe kwenye treni, labda ujistamp mwenyewe kuonyesha kwamba hii tiketi imetumika leo, unakaa zako kwenye siti. Mtu anayecontrol akija akikuomba tiketi unamuonyesha na anaona kabisa na imefanya nini, imeonyesha kwamba imetumika. Sio imeonyeshwa imenunuliwa, lakini hujaigongesha kuonyesha imetumika. Hiyo ni sheria, na hiyo ni na unaweza unapigwa fine of course kama ukivunja mfano sheria kama hiyo utapigwa fine. Tiketi labda ilikuwa euro 2 lakini unapigwa fine ulipe euro 30. Yaani tiketi mfano shilingi 5,000 unaambiwa ulipe 60,000 kwa sababu tu ya hujanunua tiketi ya shilingi 5,000. Na hiyo ni kitu kikubwa sana kwa Ujerumani, kwa sababu sio Afrika tu bali wahamiaji au wakazi hapa wengi ambao ni foreigner, wahamiaji wengi tuna matatizo sana kwenye tiketi, kwa sababu sisi manchi yetu huko hatujawa na ule uzalendo, hatujawa na ile kufuata sheria kwamba sheria ni sheria, lazima niheshimu nifanye. Huo moyo sisi hatuna wahamiaji, si maanishi wa Afrika nine, hiyo ni wahamiaji, kwa sababu kuna wahamiaji ukiacha Waafrika kuna wengi sana kutoka Asia, wengi mno, asilimia kubwa pengine ni wa Asia kuliko hata Waafrika. Kwa hiyo hiyo ndio tabia za baadhi ya wahamiaji wengi. Kwa hiyo na wengi sana wanajikuta kwenye matatizo kutokana na kuto kufuata hizo sheria. So kama wewe huwezi kufuata sheria, yani kama unajua sheria na sheria sio hiyo. Mfano wewe labda umefika hapa bado hujapata labda kibali chako cha kufanya kazi, wewe unaenda unafanya kazi, umekamatwa huko, of course utapewa ulipe fine. Yani adhabu ndogo ndogo hizi ni kupewa ulipe fine au kufungwa. Lakini at the end of the day haya makosa ikiwa sasa yanaunganishwa, kwa sababu kila unapofanya kosa, kila kitu hapa kiko documented kwanza. Chochote unachokifanya, popote utakapoenda, chochote utakachosoma au utakapoenda, umeenda ofisi, yani chochote utakachokifanya, simaanishi kwenye nini, na kama makosa au kwenye shule au kwenye mambo yote ya kijamii, yani mambo yote yanahusiana na maisha utakayofanya hapo Ujerumani, utakaposoma, utakapofungwa, vyote viko documented. Mtu akiingiza tu namba yako, kuna namba hizo, kila mtu ana namba of course. Kwa hiyo wakiingiza tu ile namba yako, mfano kama ni job center, mfano sehemu za serikali, wakiingiza tu namba yako, wanajua kila kitu kuhusu wewe, kila kitu. Ulikuwa jela wala kwa mwaka mmoja, ulikuwa sijui wapi kwa muda gani, sijui ulisoma kwa muda gani, kila kitu wanajua kuhusu wewe. So guys, na hapo hapo tena naendelea na kadhania sheria naongelea sana kwa sababu ni kitu kikubwa sana kwa nchi ya Ujerumani. Kama wewe huwezi kufuata sheria, don't come to Germany. Yani don't even think of coming to Germany kama huwezi kufollow their laws.
Stay away, yani kabisa idara kwenye kila kitu, kwenye tiketi, kwenye kulipa bili zako. Mfano Ujerumani hapa kuna mikopo mingi sana, yani wewe ukiwa unafanya kazi utapewa mikopo. Hata kuna pia ambao hujaanza kufanya kazi, kuna baadhi ya mikopo unaweza kupewa, unaweza kukopa simu ukiwa na kazi, unaweza kukopa magari, mpaka magari manini, ma TV manini. Sasa kama wewe ndo mtu uwezi kufuata sheria zao wewe, kwa sababu umepata ile chance ya kukopa, basi ukakopa zako, unakopa unakopa unakopa, ulipi madeni, ndio huko ndio zote hizo ni sheria, ulipi madeni, madeni yamekuandama huku hivi hivi, yani kuna vitu vingi, kuna bills, kuna hela. Mfano kama wewe kuna bills unatakiwa ulipe, kuna vitu vingi unatakiwa uvifate, na hivyo ni self control, cause hela inakuwa hapa, yani iko wazi hivi. Unaona, mfano umepewa hela kutoka job center ulipe, labda kama ni wale wanaoishi kwa job center ulipe. Wewe tamaa ile hela na matatizo yako utumie, usolve matatizo yako kwanza, afu ndio uje umlipe mtu. Mwisho wa siku unaweza kujikuta unafukuzwa nje ya nyumba. Kwa sababu gani? Ulipi. Yani utapata matatizo mengi kutokufuata sheria. Ni nchi ambayo inakuwa kama vile sio hata nielezaje, ni nchi ambayo inataka vitu vingi uwe self controlled mwenyewe, uwe na respect, uwe na discipline wewe mwenyewe. Umeona? Uwe mzalendo, japo sio nchi yetu hii, lakini uwe mzalendo. Kwa hiyo kama wewe una hiyo itakusumbua. Mfano na matatizo, kuna hela hii imekuja, kuna hela imetoka, yani kila hela za kila aina. Sasa kama wewe sio mzalendo, kama wewe hauko discipline wewe mwenyewe kusema okay, acha nitoe hela japo na matatizo hii na hii na hii, lakini acha ni ya kwangu hii hela itakuwa iende sehemu fulani. Unatakiwa unajua hela ilivyo shetani, utakiwa ulipe, la sivyo utajikuta in trouble, utajikuta yani uko na matatizo. Fuata sheria, yani kama uwezi. Kuna baadhi ya nchi nyingi hapa Ulaya hazifuati hata sheria, yani huko ziko hata na uchumi wao huko kaput. Wajerumani wanasema kaput. Nenda huko fikiria kuishi, lakini kwa Ujerumani hapa ni nchi ya sheria guys. Anyway, kama expectation, yani kama wewe uko na zile African dream kwamba nikifika Ujerumani, Germany ni nchi ya maziwa na asali, itakuwa mambo mteremko, mambo yatakuwa hivi na nini na nini, too much expectation, yani una kiasi kwamba unaweza hata ukajiforce mwenyewe ukaingia mamikopo ukaingia nini ili tu show off. Yani wewe kama ni mtu ambaye una expectation ya too much, sio niseme tofauti na reality ambayo uko kwamba Ulaya kuna maisha fulani hivi, sio nisema yani, sio niseme uondoe hizo expectation au nisema kitu kingine, bureaucracy guys. Kama wewe ni mtu ambaye hupendi milolongo mirefu kusubiri, kama wewe sio mvumilivu ile kusubiria kufuata milolongo mirefu, kufuata process, ushazoea nyumbani kwetu kule unampa tu mtu sak, umetimiza mambo yako. Lakini hapa ni nchi ya milolongo bwana. Ni kama ni document inatakiwa ifanywe ipite sehemu 10 na mtu yuko kwenye chumba hiki, basi atakwambia nenda chumba namba fulani au nenda ofisi fulani, nenda ofisi fulani, nenda ofisi fulani, nenda fulani, fanya hiki, fanya hiki. Sasa kama wewe sio mtu mvumilivu, sio mtu unayetaka kufuata sheria, yani unataka ile kufuata ile process ya milolongo mirefu, kitu kimoja, kitu kidogo ambacho kinaweza kufanyika tu dakika moja, lakini yani na sometime kikwetu kwetu kule, unajua unaweza tu ukafanya sak umepata kitu, lakini don't expect hapa kutoa rushwa ukafanyiwa kitu, ni kitu hakuna, jambo lako likaenda haraka, hakuna. Kila kitu kama ni miezi 6 unabidi usubiri miezi 6, kama miezi 3 unabidi usubiri miezi 3, kama ni utambua wiki basi ni wiki kweli, kwa sababu wa watu bwana ni watu wa bureaucracy, yani ni watu wa system, yani kila kitu lazima kiende kipitishwe na huyu. Hata kama tu ni kasaini kanasubiriwa mtu hayupo, basi itakaa kama ni wiki, kama ni mwezi. So wewe kama mtu wa huko geduldish, mimi namfahamu mtu kabisa sio mvumilivu. Mtu alikuwa anatokea nyumbani kwetu kule, sasa yeye ni sehemu gani wala nini, alikuja hapa, kuna vitu alikuwa anafanya anasubiria, sasa imemchukua muda mrefu, kashasubiria, akasema, ah bwana nishajichokea zangu, bwana niondoke zangu nirudi zangu tu Tanzania.
Alirudi yule Tanzania. Bwana, mambo yenyewe yanachukua muda mrefu, mlolongo, ma interview sio manini, yani alirudi mwenyewe akaikimbia Ulaya. So kama wewe mtu sio mvumilivu kusema nivumilie, kama kuna jambo umvumilie, yani maana kunivumilia hiki kingine, kama wewe maisha ya lonely lonely huwezi kuishi, ushazoea ile grupu nini nini, lakini hiyo sio mbaya sana, kwa sababu ni mbaya kama wewe pia hauko ile mchangamfu ile, yani utakuwa a little bit crazy ya umeona Afrika wenzio unawasalimia habari gani na nini na nini, hiyo unatafuta hiyo njia kujiingiza kwenye kuintegrate kwenye society. Na kama kuna group za Waafrika hivyo unajaribu kuchanganya kama unaishi kwenye hiyo miji mikubwa, lakini kama unaishi vijijini huku na wewe sio mtu wa kuishi ile lonely, ile gate kali. Tanzania tunasema gate kali, yani maisha yale pale huwezi hata ukagonga uombe chumvi, ile maisha ile unajua gate kali, yani wewe huwezi, hujazoea ile kimya kimya, yani huku unatoka huku unaingia taka huku, wewe tu, wewe na familia yako, wewe na mtoto wako, kama hauna mtoto, kama ni wewe mwenyewe basi ni wewe tu, utaenda huku utarudi huku, kwa sababu Ujerumani ni ngumu sana ku make friends, na hasa kama ni Wajerumani, labda Waafrika ni rahisi of course. Naona huku mkionana tu Afrika Afrika unaanza yani una smile tu, ukiona mwenzako akusmile basi unaendelea hello nini nini hivyo, lakini sio Wajerumani, sio kwa Wajerumani ngumu, naona. So kama wewe huwezi kuishi maisha ya kiget kali get kali, stop stop, don't come to German, utapata shida, you will be in trouble my dear. Utakuwa lonely, yani utakuwa mpweke mwenyewe. Najua kuna wengine hapo wanaishi huko vijijini kwao, ni yeye, mumewe, mtoto. Kama mwanaume ana marafiki at least basi ana marafiki wawili watatu. Kama mwanaume ndo hana marafiki basi ni wewe, mumeo, mtoto finish, au watoto finish. Ndio maisha ya Ujerumani. Kama wewe yani hiyo ndio ile routine yenu, ndio hivyo. Kama wewe ushazoea ile maisha magrupu na nini, na mbaya zaidi kama mnaishi ndio hivyo kijijini, ila kama mnaishi big city inaweza ikawa kidogo afadhali kwa namna moja nyingine. So kama huwezi kuishi lonely maisha bila hivyo kuwa na marafiki na nini, stay away from German. Tafuta nchi nyingine. Yes guys, so kitu kingine, hali ya hewa. Kama wewe huwezi kukaa sehemu ya baridi, kuna wengine wana matatizo kabisa kutokana na baridi, hiyo ni automatic. Naona kama wewe huwezi, yani kuna mtu mimi ananipa kabisa, mimi Mama Franjo kama anakuja huko labda tu kipindi cha summer, kwa sababu summer huko ni joto kweli kweli, yani joto yani mpaka linazidi la bongo na linachoma yani hai bala. Lakini winter ni baridi kweli kweli. Siku hizi hatuna snow inaishaishia, lakini kuna baadhi ya miji, kuna baadhi ya sehemu ni snow baridi. Sasa kama wewe unaona kabisa mimi siwezi kitu, yani siwezi, nimejitahidi, yani hata ningejitahidi sitoweza. Au kama unaweza unataka kujaribu, unaweza ukaenda Arusha kwanza ukatesti kule ukakaa uone, au Makambako pia unaweza ukaenda ukajaribu kwanza ukae pale uone ni ili baridi linazoeleka. Kama linazoeleka, you are welcome. Utaweza tu hapa pia. Ila kama ile baridi ya Makambako unaona ai, au la Arusha lile, Mbeya lile, yani baridi linapiga mpaka nguo inasimama hivi, yani ukianika nje nguo ukiamka asubuhi imesimama. Unajua mimi nimesoma mpakani mwa Iringa na Mbeya, so ili baridi nalijua ndugu zangu, kwa sababu mambo yako iwe winter, iwe snow, iwe haipo snow, maisha bado yanatakiwa yaendelee. Kama una ratiba ya kukutana na mtu lazima uende, kama una shule, kama una kazi lazima uamke asubuhi uende. Sasa kama wewe, kuna mtu aliniambia, alicomment, Mama Franjo, mimi hiyo winter nitakuwa najifungia tu kitandani, na nikamwambia na hai ndugu yangu, maisha lazima yaendelee. Kama dukani kila kitu lazima kiendelee, kama vile hakuna vile baridi, lakini watu wanaugulia tu hivyo. Kama wewe huwezi basi stay away from Germany. Bitte, we don't need you here. Kama wewe lakini na mimi mwanzoni nitawanisieni guys, don't worry. Hii video inakuwa ndefu dakika 20, too much, my god. Anyway guys, so hivyo ndio baadhi ya vitu vikubwa nilivyoviona, lakini pia loud, too much noise, Wajerumani hawa hapana. Yes guys, so hivyo ni baadhi ya vitu mimi nilivyoviona. Je, nyinyi wengine mnaoishi Europe au Ujerumani, naomba mcomment hapo chini ni vitu gani ambavyo Mnahisi kwamba kama mtu anavyo au hana, basi ya stay away from Germany, atafute nchi nyingine. Just like kumadvise au kuadvise vitu gani ambavyo mnaona vinaweza vikawa affect watu wengine. Yes guys, naomba mcomment hapo chini niambie, au hata wewe binafsi unahisi kitu gani kinaweza kuwa kikwazo chako wewe kuja kupendelea kuishi Ujerumani. Labda wewe unapendelea Tanzania zaidi, kitu gani kinafanya upendelee Tanzania zaidi na sio German? Kitu gani? Tell me down there. Au America not German, au Ukraine not German, au kitu gani labda watu tabia za Wajerumani walivyo sio marafiki sana. Ni kitu gani kina kufanya wewe uwe hauko turned on na ukisikia German? Tell me down there guys, au sio? So mpaka siku nyingine, bye bye. Tschüss.